Hello, hello, mambo vipi? Mfiki yangu mpenzi kabisa, mpendwa, ninaye kukubali siku zote huko na sisi Fety Media, haujawahi kutuacha. Na basi nichukue nafasi hii kutoa appreciation kwa wewe ambaye ulikuwa nasi toka Fety Media inaanza mpaka sasa hapa tulipofikia. Na pia nichukue nafasi hii kumkumbusha kwa yule ambaye ni mpya ambaye ajiunga na sisi leo hapa Fety Media kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Basi nisichukue muda wako mwingi sana nikakupotezea, nikulete katika habari ambayo inamuhusu msanii pendwa kabisa wa muziki wa Bongo Flava East Africa, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla. Hapa simzungumzii mtu mwingine, namzungumzia Diamond Platnumz. Kuna swala zima ambalo lina trend huko mitandao ya kijamii kimhusu huyu msanii mkubwa sana nchini Tanzania Diamond Platnumz na aliyekuwa mpenzi wake Tanasha Donna. So ni kusitu kutana nasi ili kwenda kujua mengi kuhusiana na hiyo habari ambayo ina trending katika mitandao ya kijamii. Siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kudiscuss jambo hilo ya kwa mapana yake. Kwa ni kusitu kufuatana nasi mpaka pale mwisho ili kwenda kuelewa kisa ambacho kimetufanya leo tulizungumzie swala hilo kwa mapana yake. Bro, habari yako?
Salama salama, vipi?
Salama salama. Unawaambieje hapa wafuatiliaji wetu wa Fety Media ambao wamekuwa wakijiunga na sisi kila siku kutusikiliza au kutaka kujua mambo mengi kiundani kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea?
Kikubwa tu wawe karibu na Fety Media. Right, kama bado hujasubscribe itabidi usubscribe na pia ubonyeze alama ya kengele. Kuna kikengele pale pembeni ya subscribe pale kuna kikengele, ukibonyeza pindi tunavyoweka tu habari zetu unazipata kwa haraka zaidi. Maana Fety Media kila dakika, kila saa, kila wakati tupo pamoja na mwananchi ambaye yupo huko mtaani.
Basi wenyewe tuwavutie story ambayo inamhusu Diamond Platnumz na aliyekuwa mpenzi wake, au naweza kusema mpenzi wake, kutokana na picha ambazo zimevujishwa huko mtandaoni. Kwanza unazungumziaje swala hilo la upande wa Tanasha Donna kuingia Tanzania kimya kimya na nini, akatushazoea akiingia Tanzania kidogo atawaalika waandishi wa habari, yeah. Wewe unazungumziaje swala hili?
Naweza nikasema kwamba siri imefichuka. Pengine labda walitaka waingie kisirisiri wenyewe na mambo yao, si unajua. Pengine labda kuna baadhi ya vitu wanavikwepa. Unajua sasa hivi Diamond imevuma kwamba anatoka na Zuchu. Kwa hiyo labda anahofia pengine ni mume wa mtu au alikuja kwa maisha zake zingine. Hiyo imetokea tu for emergency, yeah.
Lakini ukisema kwamba Diamond ni mume wa Zuchu wakati wakishaweka wazi huko before kwamba wao hawadate tena, yani sasa hivi ni mtu na kaka yake, unaweka njia panda wafuatiliaji wa Fety Media wakuelewe.
Kumbe walishasema hivyo. Basi mimi unajua nilikuwa nje kidogo ya mtandao. Kama washasema hivyo na wote wamethibitisha kabisa. I say haya mambo haya. Haya mambo bwana, ujue ukiyafuatilia kiundani unaweza kugundua. Unajua masuala ya wasanii bwana, msanii anaweza kaamka tu akajamlia, ngoja niongee kitu fulani ili nitengeneze jina langu lizungumzie kwa siku ya leo. Kwa ndio hivyo hivyo.
Na pia kwa nyuma kidogo tulikuwa tumeisogeza habari inamhusu mtoto wa Tanasha Donna na Diamond. Tuliona kwanza mtoto alitangulia kuja Tanzania, lakini tumeona pia mama naye akafuata nyuma. Na mimi kama nakumbuka nilikwambia kwamba huyu mtoto inaweza kawa ni source ya kuwasogeza wazazi wake karibu na kuwafanya warudi katika mapenzi yao, yani wakawa wapenzi kwa mara nyingine tena. Sasa sijui tuzungumzie swala hili la Tanasha Donna kuingia nchini kimya kimya, na mwanzo kabisa alimtanguliza mtoto ambaye ni Naseeb Junior, baadaye tumeona amefuata yeye. Unazungumzia swala hili?
Lakini mimi hapo sioni kitu cha ajabu kwa sababu yule na Diamond ni mtu na mzazi mwenzie. Kwa hiyo kuna jambo lolote lile linaweza likaendelea kati yao. Kwa hiyo mimi hapo kwa upande wangu mimi naona ni vitu vya kawaida, na tunafahamu kwamba walishawahi kuwa katika mahusiano na walibahatika kupata mtoto wa kiume na waliishi kwa muda ni zaidi kama miaka hivi, kama sikosei ni zaidi kama miaka miwili hivi walikuwa wote pamoja. Kwa hiyo ni wazazi, jambo la kukutana kwa mara nyingine tena sishangai. Pengine Tanasha ameenda kwa Diamond kumpeleka mtoto ama vipi? Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni kwamba ikawa tu labda ni likizo ameamua kuja kutembea, au pia unaweza kuhusisha na swala zima la mahusiano kati ya watu wawili.
Ya, lolote inawezekana kwa sababu pia mtoto ana haki zake za kumuona baba, ama baba anaweza kumuona mtoto wake hata kama amegombana na mamake. Sababu yule ni mtoto wao, huwezi kuzuia. Na ukiangalia kabisa ile sura ni ya Diamond kabisa. Ushaona? Ya, kwa ndio hivyo. Mimi nadhani tu ni kwamba ni kalikizo tu kafupi ambao kama wafanya waje kumsalimia mzazi mwenzie, na pia mtoto aje amsalimie baba. Ndio kama unavyoona amekutana na baba, picha nyingi zimekuwa za baba na mtoto. Sijaona hata picha moja mpya ambayo amepiga baba na mama. Kwa hiyo hapo swala zima ni kwamba mtoto kukutana na baba. Mimi ndio ambacho nakiona hapo. Ingekuwa amerudiana, hiyo ni mzazi mwenzio ashakuwa katika mahusiano. Mbona akienda kwa Zari sometimes wanapiga picha vile kitu kipindi kitu kwa naona. Yeah, hivyo.
Okay, sawa sawa. Tukienda kwa upande wa Mama Dangote, ni mama ambaye anaonekana yani yeye upande huwa anaga upande wa kueleweka. Leo unaweza kumwona kwa Zari, kesho kwa nani na nani. Wewe unazungumziaje uchao huo Mama Dangote ambao anaufanya kwa wakwe zake au wakwe zake ambao wamebahatika kuzaa na mwanae?
Kila mtu na mtu ambaye anaendana naye damu yake. Unaweza kukuta huyu hapa, si unajua wanawake bwana, tofauti na sisi watoto wa kiume. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana kwa sababu wenyewe ndo wanaishi pamoja, wao wanajua kabisa huyu yupo vipi, huyu yupo vipi, ushaona? Ya, nisimzungumzie sana mama Dangote kwa hayo masuala ya kifamilia. Ila kikubwa tu ni kwamba yani sijui nikwambieje. Sijui nikwambieje ndugu yangu.
Sawa sawa. Kwa upande huo wa Mama Dangote tumeona ni mama ambaye ana matashtiti mengi sana hapa mjini. Tukizungumzia mama ambaye anapendwa na wasanii mbalimbali, ndio mama wa kwanza kabisa mwenye kukubaliwa na wasanii wengi tofauti tofauti wa Bongo Flava wa kike na wa kiume. Lakini pia juzi kati tuliona kwamba ni mama ambaye alikuwa yuko na mume wake, lakini kwa sasa hivi hatumuoni na watu inasemekana kwamba wameachana na Uncle Shamte. Na pengine hii jambo unalizungumziaje kwa mama kama yule mwenyeji iliyokwenda kutoka na vijana wadogo na pia ku show off baadaye tena kuja kuachana na nini? Unadhani hapo shida iko wapi?
Hamna shida. Afu ila hilo swala mimi sijalijua sana kiundani. Kwa hiyo hivi kwanza pale mkubwa nani? Bwana mimi naona kama wote wapo sawa tu ndugu yangu.
Inavyoonekana mkubwa ni Mama Dangote, sio inavyoonekana, yani ni mkubwa Mama Dangote.
Lakini hiyo kwa sasa si kawaida. Wewe mbona unaona Konde na Kajala alikuwa mkubwa nani? Kati ya Harmonize na Kajala. Hilo swali kutoka kwako, nani mkubwa kati ya Harmonize na Kajala?
Kajala ni mkubwa.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo, ni mapenzi ni hisia, sio umri. Ya, mimi simlaumu sana kwa sababu na yeye mwenyewe ana haki zake. Ya.
Na pengine una ushauri gani sasa kwa kaka yetu Diamond Platnumz kwa upande wa mahusiano yake, kama ndo unapewa nafasi kama mdogo mtu unachukuliwa pale, bana ndugu yangu nichagulie kati ya watu wawili Zari na Tanasha Donna, pengine yupi ambaye unamwona ni wife material na ambaye wakisema wafanye maisha wafunge ndoa na Diamond watakao watulie?
Angalie tu yeye, angalie yupi future wife ambaye
Ndio umepewa nafasi wewe uchague, umchagulie kaka yako,
mimi siwezi nikamchagulia kakaangu mke.
hata kama amekupa nafasi hiyo.
Hata akinipa nafasi achague mwenyewe. Yeah.
Basi sawa, nikushukuru kwa ushirikiano wako na pia nikushukuru kwa wewe ambaye umeonyesha ushirikiano toka hapo mwanzo tulipokuwa tunaanza mpaka sasa tunamaliza. Cha msingi tuendelee kuachia komenti zako hapo ili tupate kujua na wewe umetupata vipi. Bana, Fety Media tunakushukuru sana.